السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخلايا إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة إدام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Bado tunaendelea na mlango wa 26 min hadha alkitab الشمائل المحمدية, tungo ya al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Na leo ni majlisi ya sita katika mlango huu wenye takriban hadithi 34. Babu ma jaa fi sifati idami Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango uliokusanya hadithi zilizopokelewa zinazosimulia mboga, kitoweo, mchuzi aliyowahi kuutumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tunaanza hadithi ya 24 ikiwa ni majlisi ya sita katika mlango huu. Qala hadathana Muhammad ibn al-Muthanna قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال عن عمرو بن مرة قال عن مرة الهمداني قال عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. رواه الترمذي وقال حسن صحيح. Hadithi hii kabla ya kuifasiri tuiunganishe na hadithi inayofuata ya 25 kwa sababu ni hadithi zinazofanana. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري أبو طوالة أنه سمع أنس بن مالك يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. Ni hadithi mbili zinazofanana, nambari 24 na 25, sawa na 174 kuanzia mwanzo wa mlango na 175. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu, sahabiyun, na hadithi ya pili inasimuliwa na Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu aidan, ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo matini ni moja, lakini hapa wamekusanywa wapokeaji wawili katika masahaba ambao wanaelezea kitu hicho hicho. Hadithi ya kwanza inasimuliwa kama tulivyoeleza na Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni Abdullah ibn Qais, na hadithi ya pili inasimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo tutasoma matini ambayo inafanana. Anasema alayhi salatu wassalam, fadlu Aishata ala an-nisa'i, ubora wa Bi Aisha ukilinganisha na wanawake wengine. Fadlu Aishata ala an-nisa'i, ubora wa Bi Aisha ukilinganisha na wanawake wengine. Kafadli tharidi, ni kama vile ubora wa chakula kiitwacho tharid, ala sairi ta'am, ukilinganisha na vyakula vingine. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anatubainishia kitu kimoja kwa viwili. Kitu cha kwanza, nafasi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kitu cha pili pia ametumia mfano huo au mfano wa chakula ili aweze kueleweka kwenye hiki ambacho anakikusudia. Hapa pia tunapata faida kwenye mlango huu. Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa vyakula alivyokuwa anavipenda ni pamoja na hiki chakula kilichotajwa. Fadlu Aisha ala nisai, ubora wa Bi Aisha kwa wanawake wengine. Na wanawake wanaokusudiwa hapa ni nisau nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, na wala ubora huu haulinganishwi na wanawake wote duniani, hapana. Bi Aisha ana nafasi kubwa.
Kwa Mtume alayhi salatu wassalam ukilinganisha na wake wengine wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa illa kama utataja wanawake wote, wapo wengi waliomtangulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mfano, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, afdalu nisai ahli aljanna, katika wanawake bora wa peponi. Akamtaja Khadija bintu Khuwailid, akamtaja Fatima bintu Muhammad, akamtaja Maryam bintu Imran, akamtaja Asiya bintu Muzahim imraatu Fir'aun. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha yupo kwenye orodha hii? Hayupo. Hii ni orodha ya wanawake bora katika wale watakaoingia janna, sawa sawa ni katika wake wa Mtume au wanawake wote duniani. Hapa akamtaja Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, na kwa bakti Bi Khadija hajawahi kuunganishwa na yoyote katika wake wa Mtume, alikuwa mwenyewe. Kwa hiyo wakati Mtume anataja fadhila za Bi Aisha ni kwa wanawake wengine waliosalia waliokuwa wameolewa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa illa Bi Khadija pia nafasi yake ni nafasi yake maalum, halinganishwi na yoyote katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume hajawahi kumuolea Bi Khadija mke mwingine. Wakati yuko na Bi Khadija, mke wake alikuwa ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Bi Khadija. Baada ya kufariki kwa Bi Khadija ndiyo Mtume akaoa zaidi ya mke mmoja. Na kwa bakti wanawake wanalijua hili na wanalitumia vibaya. Wengi katika wanaume wanakatazwa kuongeza na wake zao ambao ndio wake zao wa kwanza, wakitumia hoja kwamba huwezi kuoa mpaka afe Bi Khadija. Yani wao wanajipa nafasi za Bi Khadija, wakimaanisha nini? Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa kamuoa mkewe wa kwanza Bi Khadija hajawahi kumuongezea. Kwa hiyo ili na wewe uongeze, wanasema subiri nife mimi wa kwanza. Ukioa baada ya hapo unaweza kuongeza, kwa sababu hata Mtume hajaongeza mpaka alipofariki Bi Khadija. Hili limetokea tu, haina maana kwamba haifai kuongeza kwa mwanamme mpaka afiwe na mkewe wa kwanza, asipokufa je? Kwa hiyo mlango wa kuongeza huko pale pale. Ashahid min hadha alkalam, nafasi hii ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kaitaja ya Bi Aisha kwa wanawake wengine ni nafasi ya kulinganisha kati ya Bi Aisha na wake wa wakati huo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana anasema Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, wa fadlu Aisha fi alhadithi, na ubora wa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha uliotajwa kwenye hadithi hii, la yastalzimu thubut al-afdaliyya al-mutlaqa, haulazimishi kwamba eti Bi Aisha awe ndiyo top, ndiyo bora kuliko wanawake wote duniani. Hadithi hii na ubora huu uliotajwa hapa hauna maana hiyo. Qala wa ashara Ibn Hibban anna al-afdaliyata muqayyadatun bi nisa'i an-nabi, lakini Ibn Hibban alayhi rahmatullahi ta'ala ameashiria kama tulivyoeleza huwa ubora huu wa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha uliotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam ni kulinganisha na wake wengine wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha tunamjua ni katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, mama yetu. Baba yake ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, rafiki zaidi ya kuwa ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ni rafiki pia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na mapenzi yaliyodhihiri kumpenda mkewe huyu Bi Aisha, kiasi ya kwamba siku moja aliwahi kuulizwa na Amr ibn al-As, ya Rasulullah, man ahabbu an-nasi ilayk, ewe Mtume wa Allah, katika watu ni nani ambaye unampenda zaidi? Mtume akasema Aisha. Nampenda zaidi ni pia Aisha. Akasema ya Rasulullah, a'ni min ar-rijali, mimi nakusudia katika wanaume. Bwana Mtume akasema abuha, katika wanaume ninayempenda zaidi ni baba yake. Sasa angalia hii bahati kwa familia hii, katika wake wa Mtume aliyekuwa anapendwa zaidi na Mtume alayhi salatu wassalam wakati huo alikuwa ni Bi Aisha. Na katika wanaume, katika masahaba yani wa Mtume alayhi salatu wassalam, aliyekuwa anapendwa zaidi na Mtume ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq ambaye ni baba yake Aisha radhiallahu ta'ala.
An jamii sahabati rasulillah. Bi Aisha huyu ana mambo yake kadhaa ambayo ni mambo special kwake, zaidi ya kuwa ni mke wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini kuna mambo kadhaa kwake yamekuwa ni mambo maalum. Wameeleza baadhi ya wanahistoria mambo kadhaa, na mimi nimege hapa katika khasais na manaqib ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wanasema kuwa mwenyewe anasema au anasema Bi Aisha, fuddiltu ala nisa'i nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi'ashar, mimi nimepewa ubora dhidi ya wake wengine wa Mtume alayhi salatu wasalam kwa mambo 10. Anasema kuna mambo 10 nimewazidi wanawake wote waliokuwa wameolewa na Mtume alayhi salatu wassalam. Akaulizwa, wama hunna ya umma almu'minin, ni yapi hayo ewe mama yetu, mama wa waumini? Akataja kadhaa, mimi nitanyofoa nyofoa tu baadhi hapa. Akasema lam yankih an-nabiyyu bikran qattu ghairi. Kwanza katika wake wote wa Mtume alayhi salatu wasalam, bwana Mtume hajawahi kuoa mwari isipokuwa mimi, yani isipokuwa Bi Aisha. Wote aliowaoa ni wanawake wakuu, walikuwa tayari ni watu wazima, tayari walishaonja maisha ya ndoa, walishaanza maisha ya ndoa. Lakini mwanamke mwari pekee aliolewa na Mtume alayhi salatu wasalam ni Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Anasema hili nilikuwa nalo mimi, wengine hawana. Qala walam yankih imra'atan abawaha mu'minani muhajirani ghairi, lakini pia Mtume hajawahi kuoa mwanamke ambaye wazazi wake wawili ni waumini tena waliofanya hijra isipokuwa mimi. Anasema Bi Aisha, babangu na mamangu ni waumini na ni katika muhajirini. Hakuna mke wa Mtume ambaye ana sifa hiyo. Jingine hilo. Akasema jingine, wa anzala Allahu baraati minas samaa, lakini Allah ameteremsha utakaso wangu kutoka mbinguni. Si mnalijua hili? Pale alipotuhumiwa na baadhi ya watu kwamba eti Bi Aisha kaivunja heshima ya Mtume alayhi salatu wassalam, katembea nje ya ndoa na sahaba mmoja Safwan ibn Mu'attal. Kikapita kipindi kidogo, mwisho wa siku zikateremka aya katika Suratun Nur zikitangaza kuwa Bi Aisha hahusiki na hili na yuko mbali kabisa. Kweli kilikuwa ni kipindi cha huzuni, lakini zilipoteremka hizi aya kwake ikawa ni ujiko. Kwa nini? Kwa sababu wapo wanaotuhumiwa, alafu inabainika hapa hapa ardhini kuwa hawahusiki. Kwa hiyo wametuhumiwa ardhini wakatakaswa ardhini. Lakini Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipopatia ujiko, katuhumiwa ardhini akatakaswa kutoka mbinguni. Hii shughuli ndogo, kwa sababu utakaso wa mbinguni ni utakaso ambao hauna shaka ndani yake. Utakaso wa ardhini inawezekana kweli umetetewa ukaonekana si mtuhumiwa, huhusiki, lakini inawezekana kuna figisu zimechezeka, yakafichwa baadhi ya mabaya yako ili ionyeshwe ile sura nzuri yako katika jamii. Lakini Bi Aisha alikuwa anajifakhiri kwamba mimi baada ya kutuhumiwa, aliyenitakasa si binadamu, aliyenitakasa ni Allah azza wa jalla. Qala wajaa Jibril bi surati min as-samai fi harira. Lakini pia jengine kama hamjui, Jibril ndo alikuja na picha yangu mimi kutoka mbinguni, akamwonyesha Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia tazawajha, muoe huyu, fa innaha imra'atuka, huyu ni mkeo. Jengine hilo pia. Kisha akasema wa kuntu aghtasilu ana wa huwa fi ina'in wahidin. Jengine ambalo hamlijui, mimi na Mtume tulikuwa tunaoga kupitia chombo kimoja. Wakati huo hamna shawa wala mfano wake, watu wanatia maji kwenye ndoo au beseni, wanakwenda bafuni kuoga. Kwa hiyo ilikuwa inatokea mara nyingi Mtume alayhi salatu wasalam anajumuika na mkewe Bi Aisha, wanaoga sehemu moja kwenye maji yaliyotengwa kwenye beseni moja au kwenye ndoo moja. Kwake hili pia akazingatia kuwa ni ujiko, kwa sababu linaonyesha namna gani na kiasi gani anapendwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akasema walam yakun yasna'u dhalika bi ahadin min nisaihi ghairi, na hakuwa anaoga na mke mwingine tofauti na mimi. Qala wa kana yanzilu alayhi alwahyu wa huwa ma'i, lakini pia mara kadhaa umemteremkia wahi akiwa yuko nami. Walam yakun yanzilu alayhi alwahyu wa huwa ma ahadin min nisaihi ghairi, na hakuwa anateremkiwa na wahi anapokuwa na mwingine yoyote katika wake zake. Akataja mambo kadhaa, lakini haya nimeyagusia Kuonyesha nafasi aliyokuwa nayo Bi Aisha na manaqibu mbalimbali za Bi Aisha kwenye ndoa yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume siku anafariki alikuwa kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akazikwa nyumbani kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Limadha? Lianna al-anbiyaa yuqbaruna haythu yamutun, kwa sababu manabii wanazikwa pale walipofia. Yani kama atakufa hapa tunamzika hapa hapa. Barakallahu fik. Masahaba walikhtalifiana baada ya kifo cha Mtume alayhi salatu wasallam, tumzike wapi, ifanyikeje? Ndio wakapewa fiqhi hii kwa wale ambao walishaisikia kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwamba manabii wanazikwa pale walipokufa. Mtume akazikwa nyumbani kwake kwenye chumba alipofia, na kutoka kwenye nyumba ya Mtume mpaka kwenye makaburi ya Baqi ni nafasi ndogo. Kwa nini hakwenda kuzikwa kule, alizikwa pale? Kwa sababu ndio utaratibu aliyofundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fadlu Aisha, fadhila na ubora wa Bi Aisha ala nisai, kwa wake wengine wa Mtume alayhi salatu wasallam, ka fadli tharidi, ni kama vile ubora wa chakula cha tharide. Atharid ibara an khubzin wa maraqin wa lahmin. Tharid ni mchanganyiko wa hivi vitu, kunakuwa kuna mkate, supu na nyama yake, vikiwekwa pamoja hivi vinaitwa tharid. Na hiki ni aina ya chakula miongoni mwa vyakula vilivyokuwa vinapendwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa ametaja tharid kuonyesha ni chakula anachokipenda, lakini amekitumia kwenye mfano kuonyesha fadhila na ubora wa Bi Aisha ukilinganisha na wake zake wengine. Na kwenye tharidi kuna nyama, kwenye tharidi kuna mchuzi. Kwa hiyo hapa tunaona aina ya mboga iliyokuwa inatumika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini pia hii ni ishara ya aina ya vyakula vilivyokuwepo wakati ule na hivi sasa pia vipo. Kuna vile vyakula ambavyo chakula na mboga vyote vinapikwa pamoja, mfano wa pilau, Kuna mboga umo umo na kuna chakula umo umo, na kuna vyakula ambavyo vinapikwa kwa kutenganisha chakula huku na mboga huku. Kwa hiyo wakati huo chakula ambacho kilikuwa kinachanganya kwamba humo humo mboga humo humo chakula ni mfano wa chakula hiki ambacho kinaitwa atharid. Hii tharidi nimekosa Kiswahili chake. Hivi nyinyi mnaweza mkanisaidia Kiswahili tharidi tutasemaje? Mchanganyiko wa mkate, supu na nyama. Inaitwaje hii? Tunaweza tukapata Kiswahili chake Mzee Beja? Mseto, eh? Allahu Akbar. Inawezekana tukaita mseto kwa huo mseto wenyewe, yani huo mchanganyiko huo tunaweza tukauita mseto. Lakini sasa hivi ukisema mseto inajulikana ni wali, nafikiri uliotiwa na choroko sio na kitu gani, eh? Unakuwa ni wali choroko au wali nini? Mseto ule. Au mseto kwenu pia msamiati? Hamjawahi kula mseto? Mchanganyiko wa mseto huu, mseto wa kwetu ni tofauti na mseto huu wa tharidi, lakini tunaweza tukaita mseto wa Kiarabu. Hii tharidi tutaita mseto wa Kiarabu. Kwa hiyo ubora wa Bi Aisha ukilinganisha na wake wengine wa Mtume alayhi salatu wasalam, kafadli tharidi, ni kama ubora wa mseto wa Kiarabu ala sairi taami, ukilinganisha na vyakula vingine. Hadithi hii inatufunza mambo kadhaa, lakini kubwa, Aisha radhiallahu ta'ala anha ahabbu zawjati nabii alayhi salatu wasalam ba'da Khadija. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ni katika wake waliokuwa wanapendwa sana na Mtume alayhi salatu wasalam, taban baada ya Bi Khadija. Na kwa bakti hawajaishi zama moja kwenye nyumba ya Mtume. Bi Khadija alitangulia, Bi Aisha akachelewa. Pamoja na hivyo, Bi Aisha anasema sijawahi kumuonea wivu yoyote katika wake wa Mtume kama wivu niliyokuwa namuonea Bi Khadija. Hapo hawajaishi pamoja. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anaolewa Bi Khadija, alishafariki, ashazikwa, lakini bado alikuwa na wivu. Wivu huu alikuwa anautoa wapi? Yani wivu mpaka marehemu anaonewa wivu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anampenda Bi Khadija kiasi ya kwamba ameshafariki, lakini bado alikuwa anamtaja. Pakichinjwa nyumbani kwake utasikia chukueni huu mguu mpelekeni fulani, alikuwa rafiki yake Bi Khadija. Wanakuja watu wanahodisha nyumbani kwake, hodi nani? Anaposikia tu fulani, Mtume anafurahi. Kwa nini unafurahi? Huyu alikuwa anatutembelea wakati Bi Khadija yupo. Kwa hiyo huku kutajwa tajwa kwa Bi Khadija kulimkera Bi Aisha, kutajwa tu.
Hapo hayupo Bi Khadija, lakini kule huwa anatajwa tajwa sana na Mtume. Bi Aisha akakasirika, mpaka siku moja akamwambia Mtume, we kila saa Khadija, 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 Khadija huyo ana nini ambacho sisi hatuna? Bwana Mtume akamwambia anavyo ambavyo nyinyi hamna. Huyu Bi Khadija kama hujui, alinipokea wakati ambao watu wamenikataa, alinipa mali yake wakati ambao watu wameninyima, ameniliwaza wakati ambao watu walinitia huzuni, lakini pia ndiyo mama wa watoto wangu. Hapa ikawa ndio funga kazi. Bi Aisha akanyamaza, sababu watoto saba wa Mtume alayhi salatu wasallam, sita wametoka kwa Bi Khadija, mmoja tu ndio katoka kwa mama mwingine, lakini sita wametoka kwa nani? Wametoka kwa Bi Khadija. Kwa hiyo mwisho akasema huyu Khadija namtaja, tambua kwamba hawa unaowaona kina Fatima kina nani, mama yao ni nani? Wa kuwazaa mama yao ni Bi Khadija. Kwa hiyo kweli Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akawa mpole, lakini ghaira na wivu aliokuwa nao kwa Bi Khadija ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo faida tunayoipata hapa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, nairudia tena, min nahabi zawjati nabii alayhi salatu wasalam baada Khadija, ni katika wake waliokuwa wanapendwa zaidi na Mtume, katika wake wa Mtume taban baada ya Bi Khadija. Na mapenzi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa wake zake yalikuwa yanaonekana utofauti wake. Hili halikuwa linamkosesha uadilifu kwa wakeze. Uadilifu alikuwa nao alayhi salatu wassalam, lakini ni uadilifu gani unaokusudiwa? Kuna uadilifu kwenye kupenda na kuna uadilifu kwenye ile nafaka na matumizi na zamu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Uadilifu wa kupenda haufanani na uadilifu wa matumizi na usimamizi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kupenda Allah anatuambia walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa. Wenye mke zaidi ya mmoja wanalijua hili. Lazima kuna mmoja atakuwa na nafasi zaidi moyoni kwako kuliko mwingine. Hili lipo kimaumbile kabisa, haiwezekani watu wawili ukawapenda mapenzi yanayofanana abadan, hata kwa watoto wako. Jamani, si hata kwa wazazi wetu ndio hivyo. Kuna watu hapa wanaelewana na mama zao kuliko baba zao, na wengine wanaelewana na baba zao kuliko mama zao, na wote hawa ni wazazi wako, alaysa kadhalika? Lakini hii haina maana kama unaelewana na mama baba asiwe na maana, au kama unaelewana na baba mama asiwe na maana. Hawa wote ni wazazi wako wawili, lakini yale mapenzi ya kibinadamu utakuta kwa mmoja yamekuwa mengi zaidi kuliko kwa mwingine. Kwa hiyo uadilifu kwenye mahaba hilo haliwezekani. Sasa kinachotakiwa yule unayempenda zaidi usimili kiasi ya kwamba huyu ambaye moyoni mwako ni wa kawaida ukaonekana kama vile umemtundika. Ama uadilifu katika nafaka na mengineyo, hii ni lazima. Na Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anagawa masurufu na matumizi, alafu anasema Allahumma hadha qasami fima amlik fala tuakhidhni fima la amlik, ewe Allah, huu ndio ugawaji wangu, nimefanya uadilifu na hiki nakiweza, kwa hiyo usiniadhibu kwa kile ambacho sikiwezi. Nisichokiweza nini? Al-adlu fil mahabba, ni uadilifu katika mahaba. Ni fawaidi alhadithi aidan jawazu madhi ar-rajul li zawjatihi, inafaa mtu kumsifia mkewe hata kama ni mbele ya watu. Inafaa mtu kumsifia mkewe. Wewe unampenda sana mkeo, unampenda eh. Kwani kuna ubaya mzee siri mtu kusema anampenda mke wake? Ni jambo la kheri. Haya ni mapenzi ya kheri, ni mapenzi ya kiibada, ni mapenzi ambayo ndani yake yana fadhila, ujira na thawabu. Kwa hiyo yajuzu lirajul an yudhhira hubba zawjatihi wa an yandahaha, inafaa mtu kudhihirisha mapenzi ya kumpenda mkewe, vigezo na masharti kuzingatiwa, lakini pia kumsifia mke ndani ya misingi. Aidan min fawaid alhadith atharidu afdalu alat'ima, tunatambua kwamba mseto wa Kiarabu ni katika vyakula bora kwa jamii hizo, na mpaka hivi sasa mkate na nyama vina nafasi kubwa sana kwa Waarabu. Mkate ina nafasi kubwa kwa Waarabu, nyama pia ina nafasi kubwa kwa Waarabu mpaka leo. Ukienda baadhi ya nchi za Kiarabu, mfano hapa Sudani, kuna mkate wanaita aish, mkate wa raundi hivi mdogo mdogo, ni katika mikate inayopendwa hata hao watu wenye maisha ya juu. Asubuhi utaukuta kwenye menyu, mchana utaukuta, na usiku utaukuta, hata vipisi viwili. Kwa Ni katika vyakula wanavyopenda, lakini kadhalika nyama ni katika vyakula wanavyopenda. Na hata zile jamii ambazo zina maingiliano na Waarabu nao wanamili kwenye hivi vitu. Unakuta ni wapenzi wa mikate yenye asili ya ngano na ni wapenzi kadhalika wa nyama. Sitaki kutaja hizo jamii, inawezekana ikawa na sisi tumezipa ujiko tena ikawa ni mambo mengine. Twende kwenye hadithi ya 176 ambayo ni hadithi ya 26. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد قال عن سهيل بن أبي صالح قال عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم توضأ من أكل ثور أقط ثم رآه أكل من كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. رواه ابن ماجه والترمذي وقال حديث حسن. Mpokeaji wa hadithi hii ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu, na tarjama yake na maelezo yake yeye ni nani yametangulia kwenye hadithi ya 12. Annahu, inasimuliwa kuwa yeye Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu raa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuona Mtume alayhi salatu wassalam, tawaddaa min akili thawri aqitin, ametawadha baada ya kula maziwa yaliyogandishwa. Hii thawru aqit ni qita min laban yujammad bin nar, ni vipande vya maziwa ambayo kwanza yanapikwa alafu yanakaushwa. Hii inaitwa aqit, na ni katika vyakula kwa Waarabu, ni katika vyakula kwa Waarabu. Nafikiri walikuwa pia wanatoa zakatul fitri kwenye aina hii ya chakula inaitwa al-aqit. Kwa hiyo Abu Huraira anasema aliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wasalam amekula maziwa hayo yaliyogandishwa, na baada ya kula hayo maziwa akatawadha. Thumma raahu akala min katifi shati, alafu akawahi kumuona mara nyingine amekula bega la nyama ya mbuzi, mkono huo. Thumma salla walam yatawadda, alafu akaswali na haja tawadha. Nini anataka kubainisha hapa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu? Arada Abu Huraira min hadha alhadith an yubayina anna wujuba alwudu'i mimma massathu an-naru mansukhun, kwamba wajibu wa kutawadha pale mtu anapokula kitu kilichoguswa na moto, kilichopikwa, hukumu hiyo imeshafutwa, ambapo mwanzoni ilikuwepo, ilikuwa ukila chochote kilichoguswa na moto, iwe ni chai, yawe ni maziwa, unatakiwa ukatawadhe. Lakini hukumu hii ikaja ikaondolewa takhfifan lilumma, ikawa mtu anakula kilichoguswa na moto, wala yantaqidu wuduuhu, na wala udhu wake hautenguki. Kwa hiyo Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akataja yote mawili. La kwanza, Mtume aliwahi kutawadha baada ya kula maziwa yaliyogandishwa, lakini mara ya pili Mtume alikula nyama na akaswali bila ya kurudia kutawadha. Kwa hiyo hili la kwanza ilikuwa ni kipindi hicho ambapo bado sheria ya kutawadha ipo, na hili la pili ni baada ya hukumu hiyo kufutwa. Lakini hii ni kwenye nyama tofauti na nyama ya ngamia kama tulivyoeleza. Kwenye nyama ya ngamia tumeeleza kwamba wanazuoni wamekhtalifiana, wapo waliosema unatakiwa utawadhe kwa sababu udhu wako unatenguka kwa kula nyama ya ngamia, na wapo waliosema udhu wako hautenguki. Ila tukaona kwamba kama unataka usimame nafasi salama zaidi, basi tawadha baada ya kula nyama ya ngamia. Na haya tumeyaeleza kwa mapana zaidi wakati tuliposoma hadithi zenye mahusiano hayo, na hadithi hii tutaingiza kwenye mjadala ule na kwenye faida zile. Hivyo tuhamie kwenye hadithi inayofuata. Japo hapa baadhi ya wanazuoni pia wanaeleza kwamba udhu huu uliotajwa hapa ni alwudhu allughawi, ni udhu wa kilugha, sio udhu wa kisheria. Kwamba Mtume kwa mujibu wa maelezo ya Abu Huraira kuwa alitawadha alipokula maziwa haya yaliyokaushwa, wanasema udhu huu ni udhu wa kilugha, sio udhu wa kisheria. Udhu wa kilugha maana yake ni kuosha mikono, labda mdomo na sehemu nyingine. Huu unaitwa udhu wa kilugha kwa maana alghaslu. Lakini udhu wa kisheria ni ule udhu wa kuosha viungo maalum, ambapo mtu akiosha viungo hivyo anahesabika ametawadha na anaweza akatumia udhu huo kwa ajili ya as-sala.
قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة قال عن وائل بن داود قال عن ابنه وهو بكر بن وائل عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أولم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صفية بتمر وسويق. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي وهو حديث حسن. Mbona mmechoka sana? Angalia hapo katikati. Nenda katawadhi alafu uje. Kailula hiyo. Anasimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifanya walima Mtume alayhi salatu wassalam. Alifanya walima Mtume alayhi salatu wassalam. Walima tunajua walima. Walima nini? Chakula cha harusi eh? Ndio kinaitwa walima. Na vyakula kwa Waarabu vina majina bana, mashaallah. Waarabu ni matajiri wa lugha. Chakula cha harusi wanakiita walima. Kwa mfano, ndio maana limetumika neno aulama kuwa Mtume alifanya walima. Al-aqiqa, chakula cha siku ya saba baada ya mtoto kuzaliwa, kile kichinjwa nyama ambayo watu watakula, ile wanaita aqiqa, ile haitwi walima. Mfano alqira, chakula cha mgeni hakiitwi walima, kinaitwa alqira. Almaduba, maduba nini? Ni chakula ulichoandaa ukawaita watu waje wale tu, hii inaitwa maduba. Inawezekana hakuna mnasaba wote, umejisikia leo, acha niandae biriani nialike marafiki zangu waje wapige mpunga, hii inaitwa nini? Maduba. Lakini pia kuna chakula wanakiita tuhfa. Tuhfa wanasema ni chakula cha mgeni, hasa kile cha kwanza anachoandaliwa kile inaitwa tuhfa. Lakini pia wana annaqia. Annaqia ni taamu alqadim min safar, ni chakula kwa yule aliyekuja kutoka safarini, sio mgeni kaja kwake. Kile chakula kinaitwa, anachoandaliwa kinaitwa annaqia. Na katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, mara nyingine alikuwa anapotoka safari, mfano safari za hija au umra, anaandaa chakula, anaalika watu wengine wanakuja kula pamoja. Hii inaitwa annaqia. Kwa hiyo alwalima ni chakula cha harusi. Anasema Anas ibn Malik, aulama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala Safiya, Mtume alayhi salatu wasallam aliandaa chakula cha harusi ala Safiya alipomuoa bi Safiya. Safiya gani huyu? Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Huyu mwanamke asili yake huyu bi Safiya alichukuliwa kama mateka kwenye vita vya Khaybar, na baba yake ni Sayyidu Bani Nadhir, baba yake ni kiongozi katika kabila hilo la Banu Nadhir. Kwa hiyo alipochukuliwa huyu Bi Safia akakabidhiwa kwa Dihya, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akakabidhiwa kwa Dihya kama vile atakuwa kijakazi wake. Mtume alayhi salatu wassalam akaambiwa innaha bintu sayyidi qaumiha wa min nasli Harun an-nabii alayhi salatu wassalam. Huyu binti huyu Safia baba yake ni kiongozi wa ile jamii kule, lakini pia nasaba yake na ukoo wake unakwenda kushikana mpaka na Harun kaka yake Musa alayhi salatu wassalam. Fala taliqu illa laka ya Rasulullah. Huyu tunaona hadhi yake pamoja na kuwa ni mateka ni kuwa na wewe, sio kwa Dihya. Kwa Mtume alayhi salatu wasallam akamchukua Safia na badala yake akampa Dihya takriban vijakazi 7 kama vile mbadala. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akamuoa Bi Safia kwa mahari ya kumwacha huru. Mahari yake akawa ni kumwacha huru, akamuoa baada dhalika. Kwa hiyo unaona huyu Safia baba yake ni Myahudi, tena alikuwa kiongozi katika kabila la Banu Nadhir. Sasa wake wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa takriban na timu mbili, ndio mambo ya ukewenza, kwamba kuna timu hii wako kundi hili, kuna timu hii wanapiga vita kundi hili. Na kuna vitu vingi vilitokea hapa, yale mambo ya asali yale, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak Ilikuwa kundi hili siku zote linajaribu kuwasema vibaya kundi hili na kupanga njama za kike, ili mradi tu ndio maisha ya ukeweza yalivyo. Sasa Bi Safia huyu siku moja aliwahi kusemwa vibaya na Bi Hafsa. Hafsa mtoto wa Umar bin Khattab, mke wa Mtume alayhi salatu wasallam. Alisema nini? Kwamba wewe Safia unalenga nini? Kwanza wewe mwenyewe wa Kiyahudi, baba yako pia wa Kiyahudi, wewe Yahudi tu yani, kwa lugha fupi. Bi Safia haya maneno yakamuuma. Wakati Mtume alayhi salatu wasallam anakwenda kwa Bi Safia akamkuta analia, anatokwa na machozi. Akamuuliza, ma yubkiki ya Safia? Safia unalia nini? Akasema, ya Rasulullah, analia kwa sababu Hafsa eti anasema ana bintu Yahudiyin, mimi ni binti wa Myahudi. Kama vile anantia ila, anansema vibaya, anantia kasoro. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamtia moyo Bi Safia, akamwambia hivi, innaki labnatu nabiyyin, wewe ni mtoto wa mtume. Wa inna ammaki la nabiyyun, na baba yako mdogo ni mtume. Wa innaki la tahta nabiyyin, lakini pia umeolewa na nani? Na mtume. Hili swali mara nyingine wanalitumia kama chemsha bongo, eh? Ni mwanamke gani ambaye baba yake ni mtume, ami yake ni mtume, mume wake ni mtume? Ni Bi Safia huyo. Kisha akamwelekea Bi Hafsa akamwambia, ittaqillaha ya Hafsa, na wewe Hafsa mche Mola wako, wacha haya maneno ya ajabu ajabu, eh? Hata kama ni sawa, lakini usimtie ila mwenzako, usimtie dosari mwenzako kwa namna hii. Nini maana ya haya maneno ya Mtume? Innaki labnatu nabiyyin, wewe ni mtoto wa mtume. Babake kwani alikuwa mtume? Babake hakuwa mtume, lakini nasaba yake inafika kwa Nabiullahi Harun. Wa inna ammaki la nabiyyun, lakini pia ammi yako ni nabii, anakusudiwa Musa. Sababu Musa na Harun ni ndugu, sawa wala la? Kwa hiyo kama nasaba ya Safia inafika kwa Harun, na ammi yake atakuwa ni Musa. Na wapo waliosema huyu baba aliyekusudiwa hapa ambaye nasaba ya Safia inafika kwake ni Ishaq. Kwa hiyo ammi yake atakuwa Ismaili. Lakini wengi wanataja aliyekusudiwa hapa kuwa ndiye baba kwa kuwa nasaba inafika kwake ni Harun, na aliyekusudiwa kuwa ni ammi ni Musa. Wa innaka latahta au wa innaki latahta nabii, lakini pia mume wako ni mtume. Hapa anajikusudia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aulama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Safia, Bwana Mtume aliandaa walima, chakula cha sherehe ya harusi pale alipomuoa Bi Safia, na mahari ya Bi Safia yalikuwa ni kuachwa huru. Na hivi ndivyo anavyoeleza wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala. Bitamrin wa sawiq, na huo walima wenyewe ilikuwa chakula gani? Tamrun, tende, wa sawiq, na uji. Kweli ukialikwa kwenye walima tende na uji, si mtaandamana nyinyi kwamba huyu bwana anadharau kweli kweli, nikafunga ndoa walima tende kwa uji. Sasa huu ndio walima alioandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa tunapata faida na tutakuja kuiona muda si mrefu faida hiyo. Almuhim, tumepata sura ya tukio zima hili la ndoa ya Mtume kumuoa Bi Safia na walima uliofanyika, lakini kadhalika aina ya walima uliofanyika. Tayib, tende na uji, nini chakula, nini mboga? Kati ya tende na uji, chakula hapa nini na mboga nini? Nani anasindikiza mwenzake kwenye hivi viwili? Unapokula tende unashushia uji, au unapokunywa uji unashushia tende? Kwa hiyo kile cha kushushia ndio kinaingia nafasi ya idamu, kile cha kushushia kinaingia nafasi hiyo. Wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala kwenye hadithi hii wametaja faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, it'amu nnasi wa idkhalu sururi alayhim sunna, kuwalisha watu na kuandalia watu mazingira ya furaha ni katika sunna. Mara nyingine inawezekana wala sio walima wa harusi, ukaamua tu uandae maduba kwamba naandaa chakula, jamani, leo karibuni nyumbani.
La shaka utakaoalika utakuwa umewasababishia furaha, na hii ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan wanaeleza wanazuoni ana almusharaka fi alfaraha min suwar at-ta'awun, kushirikiana katika mambo ya furaha ni miongoni mwa vitu vinavyoonyesha kwamba watu hawa na jamii hii ina mshikamano. Aidha min fawaid alhadith mashru'iyatul walima, hadithi inaeleza usheria wa walima, yani walima ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye ndoa. Ikiwa hivyo ndivyo, je, walima una kipimo kwamba walima wa ndoa lazima pawe na kitu fulani ili iwe walima, kama ambavyo baadhi ya watu wanafanya hivyo kwenye hakika? Kwenye hakika baadhi ya watu wana mitazamo hiyo kwamba hakika ili iwe hakika lazima nyama ichomwe, pawepo na asali. Kwa hiyo kuna wengine wanaona bila ya asali kwenye hakika bado hakuna hakika, bila ya nyama ya kuchoma au ya kufurahi kwenye hakika bado hakika haijatimia. Hapana, hakika ni yule mnyama anayechinjwa, akishachinjwa tayari hakika imetimia. Sasa kama tutamla supu, kama tutambanika, kama tutamchoma, kama tutamla na wali, ala matasha, kama unavyotaka. Kwa inawezekana mtu akachinja mnyama wake, hakika imetimia, akaamua kugawa tu ile nyama, jaiz. Akaamua kuipika, akatualika sisi walaji, tukaenda tukala supu pale, inatosha. Kama ataamua kuichoma pia inatosha. Kama ataamua aongeze na wali, sadaka juu ya sadaka pia ni kheri. Lakini haina maelekezo kwamba ukialika watu waje wale nyama ya hakika kwako lazima ipatikane nyama iliyochomwa na pawepo na asali, wala hakuna ulazima huo. Au mliwahi kuona hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam inaelekeza hivyo? Ni mazoea tu yaliyopo katika jamii. Kweli unaweza ukaona watu wanahangaika, bana niletea asali ya Tabora lita 5 na hakika wiki ijayo. Ala, hakika sio asali bana. Hakika ni ile dhabiha, kile kichinjwa kinachochinjwa kwa ajili ya ibada hiyo. Ukishachinja tayari umeshafanya hakika. Kullu ghulamin murtanun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi. Na madamu umechinja lazima ile nyama italiwa, lakini namna itakavyoliwa wala haibatilishi hii hakika yenyewe, ule uchinjaji wenyewe. Kwa hiyo kwenye hakika watu wameelewa hivyo, huo si uelewa sahihi. Je, kwenye walima nako kuna maelekezo kwamba ili iwe ni walima kwenye harusi lazima ipikwe biriani? Maana kuna baadhi ya miji sasa hivi mfano Tanga nasikia washagawa vyakula wao, pilau ni chakula cha msibani, biriani chakula cha harusini. Kwa hiyo ukijichanganya ukapika pilau harusini, wanakwambia umewalisha chakula cha msibani. Hizi ni mbwembwe tu, hizi ni nini? Ni mbwembwe. Inawezekana huu ni urfu wa watu, na kama una uwezo huo kufuata urfu, laisa fi dhalika bas, lakini hakuna taqyidu shar'i kwamba kwenye walima lazima iwe biriani. Hakuna utaratibu huo. Tunaona Mtume hapa walima wake ilikuwa nini? Tamrun wa sawiq, tende na uji. Sasa wanatuambia ahlul ilmi alayhim rahmatullahi taala, ukichukua hadithi hii alafu unarudi kwenye maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Abdurrahman ibn Auf baada ya kuoa, aulim walau bishati, aulim walau bishati, fanya walima ijapokuwa kwa kuchinja mbuzi mmoja, ijapokuwa kwa kuchinja mbuzi mmoja. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi taala, huenda hadithi hii ikawachanganya baadhi ya watu, wakaona ili walima iwe walima lazima pachinjwe, sio pachinjwe tu, angalau mbuzi. Wanaweza wakatoa wakapatikana wa kusema hivi. Ukiwauliza kwa nini, ndio maelekezo ya Mtume, auli walau bishati, walau kwa mbuzi. Kwa maana kama walima yako ni dogo, basi isiwe chini ya mbuzi. Inawezekana baadhi wakaelewa hivyo, lakini wanatuambia ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, hadha la yadullu ala wujubi dhabhi shat, hii haina maana kwamba kwenye walima lazima uchinje mbuzi, haina maana hiyo. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa ajma'u ala annahu la hadda li akthariha, wameafikiana wanazuoni kwamba ukubwa wa walima hauna kikomo. Uchinje mnyama mkubwa wa aina gani, kama ngamia, ngamia wangapi, haina ukomo. Hii ni kwa mujibu wa wale watakaokuja kunufaika. Na kweli kuna watu Fanya ndoa, inawezekana siku tatu watu wanakula walima tu. Yaani ile kama ndoa imefungwa dhuhuri, kutakuwa na chakula cha walima, itaanzia baada dhuhuri, baada aqdi nikah, lakini usiku pia tutakuja kula hapa, kesho asubuhi hapa hapa, mchana usiku, kesho kutwa asubuhi, mchana usiku. Walima inapigwa wiki nzima. Kama hakuna israfu na una huo ubavu, wacha watu wale. Maana kwa sisi wanyonge inakuwa ni fursa hii. Unajua kupunguziwa bajeti ya wiki ni kipande sana. Na kuna watu kwenye walima mashallah wanajua kujiongeza, hata kama kaacha familia nyumbani, akija kwenye walima si anajua walima hii imechangamka, ana kimalboro chake mfukoni hapo. Nyinyi mkishamaliza kula mnamuona anapita, wanasema sisi ndio kamati ya kuzuia israfu. Wanajiita hivyo anti israfu, wenyewe wanasema anti israfu, kamati ya kuzuia israfu. Kwa hiyo wanapita na mifuko yao wanajaza, wanapelekea familia inaenda kula. Na hii ni kheri kama haiangushi mrua wako na haiba yako, kuliko chakula hicho kwenda kumwagwa. Kwa hiyo anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, ajma'u, wamefikiana wanazuoni, ala annahu la hadda liakthariha, haina ukomo wa ukubwa walima. Wa amma aqalluha fakadhalika, ama uchache wake ndio hivyo hivyo. Wa mahma tayassara ajzaahu, na kwa wepesi wako wewe ambaye unafanya walima, fanya kwa mujibu wa wepesi wako. Wal mustahabu, na kile kinachopendeza kilichosuniwa, annaha ala qadri hali zauji, walima ufanyike kwa uwezo wa muoaji. Kwa hiyo hakuna sharti kwamba ili walima wa harusi uwe walima lazima pawepo na nyama ya kuku, nyama ya bata, nyama ya digidigi, nyama ya mbuzi. Hapana. Inawezekana ukafunga ndoa walima wako chai ya rangi na mandazi. Na ndoa ya namna hiyo tumehudhuria, imefungwa hapa hapa nje ya msikiti hapa, imefungwa kwenye gari tena ya shule hapa. Watu wamekaa ndani ya tata, sijui ilikuwa hicha ile, kama vile wanapiga story, kumbe ndio ndoa inafungwa bali. Baada ya ndoa kufungwa, tukaona chai zimeagizwa hapa, chai ya rangi na mandazi, yakaingia kwenye gari, kwenye basi, watu wakapiga. Waliposhuka, jamani, mlikuwa na shughuli gani? Sema tulikuwa tunafunga ndoa. Ala, ndio hivyo, ndio hivyo. Na ndoa hiyo ni sahihi, na huo walima pia ni sahihi. Kwa hiyo tusishangae Mtume alayhi salatu wasalam kufanya walima kwenye kumuoa Bi Safia bitamrin wa sawiq, haina maana kuwa amemdharau, hapana. Hii inategemea na hali ya muoaji kwa wakati uliopo au kwa wakati huo. Lakini pia hadithi inatufundisha ma kana alayhi rasul sallallahu alayhi wasallam min adami at-takalluf wal bu'du anil israf. Hali ya Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hajikalifishi kufanya mambo nje ya uwezo, lakini pia hafanyi vitu kwa israfu. Kwa hiyo hata wewe unayeandaa walima izingatie haya mawili, adamu takalluf wal bu'du anil israf. Usijikalifishe, fanyeni walima kwa kadri ya uwezo wenu. Inawezekana watu watasema, waseme, na kama wanatafuta wa kumsema basi wamseme Mtume. Mtume huyu kamuoa Bi Safia, walima nini? Tamrun wasawiq. Lakini yupo sahaba aliyeshangaa kwamba mtume mzima walima gani? Hivi vitu wao walikuwa wanavijua, na Waislamu zama hizi pia wanatakiwa wavijue, na sisi waalikwa pia tuyajue haya. Usije ukaja kwangu nimeandaa ndoa ukashangaa pale mmemaliza ndoa imefungwa, yanapita mabirika ya uji na sinia za mafenesi. Usije mkashangaa ndoa walima gani? Shekhe kaja na mpya. So mpya, kama ndo uwezo wangu, nyinyi pigeni uji na mafenesi, tawanyikeni. Na mimi binafsi nishakutana na walima ya mafenesi kabisa, ndio maana nimeyakumbuka haraka haraka. Tena mafenesi yale hayakuwa wala na uji. Tumekwenda sehemu fulani kuoa, ni sehemu ambayo mafenesi huko mashallah mengi kweli kweli. Maeneo ya Tanga kuna vijiji fulani huko, sitaki kuwataja wenyewe wasije wakaandamana. Ndoa imemaliza kufungwa, kaeni mkao wa kula. Sisi tunajua unakuja labda wali kwenye sinia, tukakaa mkao wa kula, mara yakapitishwa mafuta ya nazi. Chovya, unachovya vidole kwenye mafuta ya nazi. Jamani, kuna kuja nini? Itakuwa bokoboko hii harisa au nini? Chovya chovya mafuta. Mtu wa mafuta kapita, akaja mwamba na sinia za mafenesi. Yamekatwakatwa tu vipande hivi, sio kama haya mafenesi ya Arusha. Arusha huku unatolewa kabisa, eh? Waswahili wanaita matombo yale, unatolewa matombo. Kule haijatolewa, imekatwa tu hivi, unapewa kipande chako. Ndio maana wakatupa yale mafuta ili utombo usigande.
Kwa hiyo tukapiga zetu mafenesi. Tulipomaliza tukafikiri kuna jengine linakuja, tukahisi labda hii ni mukaddima kwamba tunaandaliwa hii ni appetizer, chakula kitakuja. Kweli tumemaliza kula mafenesi, tukashukuriwa kwamba jamani, Allah wajaze kila la kheri, penye mapungufu tusameheni, shughuli imemalizika. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tukatawanyika, lakini njia nzima watu wanasema shughuli gani? Hawa watu wanadharau bana, sisi ni wakulishwa na fenesi. Kumbe Mtume kawalisha watu tende na uji. Kwa hiyo ala kulli hal, jambo hili lazima tulielewe, hata sisi tunaoalikwa. Unajua kabisa hawa wanaofunga ndoa ni watu maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo pokea ile walima wa kawaida. Kama watakuwa wameandaa walima kubwa, kila mtu atafanya kwa kadri ya uwezo wake. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza kwenye hadithi ya 28. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira. Leo.